Akaendelea kusema kwamba yeye ni mwana wa Mariamu, na kwa maana ya kusema kwamba, kwa kumaanisha kwamba yeye sio mwana wa Mungu, ni mwana wa Mariamu. Lakini je, hebu tuangalie huyu Yesu. Kuna wakati utanisomea katika Luka 8:20 mpaka 22. Kuna wakati ambao alijiwa na huyo Mariamu pamoja na wale walioitwa ndugu zake. Tusikie yale majibu, kisha tuweke akili zetu pale. Nini hichi ambacho Yesu alikuwa anakimaanisha?
Kitabu cha Luka 8 aya yake 20 inasema hivi: akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana na wewe. Wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya.
Ingekuwa mimi nasoma mimi ingetoka vizuri zaidi, lakini unasoma wewe, wacha tu nikuruhusu. Akasema mama yangu, ndugu zangu ni wao walisikilizao neno la Mungu na kulifanya. Yaani kwa maneno mengine huyu ni kama alikuwa anakana ya kwamba huyo sio mama yangu. Kwa maneno mengine alikuwa anamaanisha hayo. Lakini wacha niongezee aya nyingine ili nipate kueleweka vizuri. Kisha kuna neno nitalisema pale ambalo pengine litawashangaza Waislamu na hata Wakristo wenzangu. Nisomee 2:6 Yohana.
2:6 Yohana. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawata.
Anza nne.
Tuanzie nne. Yesu akawaambia, mama, tuna nini na mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mama akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Hili andiko nimelitoa kwa sababu huenda pengine huyu Adamu pia atakuja kulitoa, lakini nimelitoa kimbele kwa sababu wanasema ya kwamba Yesu amemuita Mariamu mama. Hajamuita hivyo, kwa sababu zote ni tafsiri, kwa sababu katika tafsiri ya Kizungu ambayo ndio hii Kiswahili imetoka kutoka kwa Kizungu, neno lililotumika pale ni woman. Haiwezekani kwamba woman ni mama, ila watafsiri nafikiria kidogo waliona tutaharibu dini ya watu, wakaona wacha tuweke mama kwa sababu huyu si ndiye aliyemzaa, ila yeye alimuita woman. Sasa kama tutarudi katika tafsiri ile, ni tafsiri ndiyo, lakini inasema woman. Jamani, woman tafsiri yake kwa Kiswahili ni mama. Sasa hilo nataka watu waliangalie na waangalie tafsiri zote mbili. Ila pale alikuwa anajaribu kuonyesha ya kwamba sio mama, na huwezi kumuita mama yako mwanamke. Hiyo haiwezekani. Hata hao wazungu wenyewe hilo walifanyi. Haiwezekani ukamuita mamako ukamuita mwanamke. Lazima utamuita mama tu. Lakini kwa nini ilikuwa namna ile? Ila watafsiri walikosa kuelewa, manake tafsiri hii ilitafsiriwa mwaka wa 1952, tafsiri ya kwanza hapa Zanzibar. Tukiangalia Wakristo wangapi waliokuwako mpaka watafsiri haya maneno. Yaani sisi sasa hivi Wakristo wa sasa ndio tunaweza kutafsiri hii Biblia vizuri kabisa kama ilivyokuwa imekusudiwa na Mungu. Na sina maana ya kukataa tafsiri, lakini nataka ieleweke ya kwamba hiyo haina maana ya kwamba Yesu mama yake ni Mariamu. Maanake amejaribu kuweka hilo ionekane ya kwamba mama yake ni Mariamu.